You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa kaunti ya Mombasa, mambo ya muguka, muguka ndio inaleta pesa nyingi katika kaunti ya Mombasa, na kaunti yoyote inategemea kaunti mwenzake ndio isurvive, kwa sababu wale watu wa kaunti zingine wanakuja raha Mombasa kujienjoy. Nyinyi mnataka mpate chakula, chakula hutoka bara, toka Nyeri, toka Murang'a, toka Kisii, toka Trans Nzoia. Kwa hivyo hakuna kaunti itakaa bila kaunti ya mwenzake. We mheshimiwa governor, we mwenyewe ulikuwa mbunge, hiyo kitu ikipita 2013 na ikaingia kwa sheria, ulikuwa wapi? Hukuleta mswada. Tuache sarakasi. Wewe umepiga sarakasi yako, umeongeza pesa, ushuru unakuja vizuri. Sasa mambo ya muguka ni mzazi. Mzazi achunge mtoto wake. Wazazi ndio wameharibu watoto. Wewe unatuma mtoto akuletee muguka. Umetuma mtoto siamba kaonja ikipapa na kula mama ni tamu ama sio tamu. Kwa hivyo sisi kama wazazi wa Mombasa tumeferi. Tuache kulaumu biashara. Muguka hata si muguka ni starehe ya masaa kidogo. Si mngefunga pombe. Pombe watu wanakunywa kila saa. Na ukiangalia katika nchi yetu hakuna kitu kinaleta pesa kama vitu vya urefi. Ukitoa hizo vitu kutakuwa hakuna Kenya. Wewe toa sigara, toe pombe, toe miraa, serikali itakosa ushuru. Kama sasa hii si budget nasoma kesho, ukifuatilia around 30% natoka vitu vya ulevi. Na hii ulevi hujaanza leo. Kama ni Guinness iliingia 1732, wengi hawajui. Haijaanza leo na iko mpaka sasa hii. Kwa hivyo gavana, hii ni sarakasi. Wewe umeona kura zako zimeenda na mimi najua ulikosa kura za Mount Kenya. Vile uliwaambia unaharibu biashara zao, kura zako zimeenda. Wewe jipange one term governor. Weka historia katika Mombasa, unakuwa one term governor. Omba msamaha kwa hao watu. Hii ni biashara. Ambia wazazi, watu wanaitwa wazazi, wachunge watoto wao. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na nikiangalia sana wale watoto wengi ni sura yako ndio wanakaa hivi, wanakaa kama wamenyeshewa, wengine wamemesha vitu wanaweka hapa kwa mdomo nini. Hizo ndio hata kazi nyoni sio unaharibu kitu. Kuna vitu nawekwa hapa, kuna vitu wanafuta, mtu akiwa anachukua dakika 2 amelala. Kwa hivyo nimeongea kama chairman bunge la mwananchi Mombasa County, mimi ndio nafuata rais wa Nairobi. Kwa hivyo ule rais ya bunge la mwananchi, mimi naongea kwa niaba ya wananchi wote, bunge sote, kaunti sita za Mombasa. Katiba inasema vizuri, hata iko constitution, rais akiretire kuna pesa yake mpaka ile siku atakufa aende mbinguni. Ni kama pension. Hivyo you are a civil servant, ukiretire kuna pesa unapewa. Ile siku utakufa, bibi yako anapewa miaka 5 ndio hiyo pesa irudi vile ilikuwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, vile rais amelia, hiyo kilio iangalie. Yeye ndiye alikusaidia ukafika hapo. Yeye ndiye alisema yeye atakaa miaka 10 na wewe utaenda miaka 10. Kwa hivyo rais, sio vizuri rais aliye rais mstaafu. Fanya vile katiba inasema. Sawa. Kwa hivyo hata wananchi hatutasikia vizuri. Rais akiongea ni kama babaka akiongea, chua kuna makosa. Basi. Kwa hivyo najua hiyo rais utafanya. Na uliita kikao jana vile rais alikupigia, ulimpigia simu, uliomba msamaha.